Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara imepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusiana na uvuvi. Swala la kwanza ni usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa lengo la kuhakikisha kuwa zinakuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Wizara iliandaa na kutekeleza mfumo shirikishi wa ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi chini ya usimamizi wa wakuu wa mikoa ya kanda ya Ziwa kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi. Dhumuni la mfumo huu ilikuwa ni kuondoa kero zilizojitokeza wakati wa operation za doria za awali. Doria ya kwanza ilifanyika kwa muda wa siku 12 katika mkoa wa Mwanza na kukamilika tarehe 8 Oktoba 2021 na kukamata zana nyingi haramu za uvuvi haramu. Aidha, katika kuboresha ushiriki wa jamii za wavuvi katika usimamizi wa rasilimali za uvuvi, serikali imejenga majengo ya kisasa kwa ajili ya vikundi vya usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika wilaya za Pangani kule Kipumbwi, Mkinga kule Zingibari, Bagamoyo Dunda, Lindi vijijini kule Sudi na Saadani Chalinze kwa gharama ya shilingi milioni 778,404,700. Zoezi hili ni endelevu na serikali itaendelea kuziwezesha BMU hizi katika maeneo mengine kadri tunavyokuwa tukipata fedha. Ndugu wanahabari, swala la pili ni uboreshaji miundombinu wezeshi kwa ajili ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Eneo la kwanza ni ujenzi na ukarabati wa mialo na masoko kwa ajili ya kupokelea na kuhifadhi mazao ya uvuvi ili kudhibiti upotevu au post harvest losses. Hii ni moja ya changamoto kubwa inayokabili sekta ya uvuvi ambapo takribani asilimia 30 mpaka 40 ya mazao ya uvuvi hupotea hasa katika kipindi cha mvua. Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali imeanza ujenzi wa mialo 6 katika kanda ya Ziwa Victoria na soko la samaki la Mbamba Bay kule Nyasa mkoani Ruvuma. Eneo la pili ni ujenzi wa bandari mahususi ya uvuvi ili kuliwezesha taifa letu kunufaika zaidi na uvuvi wa bahari kuu ambao kwa sasa meli za kigeni zinalazimika kushusha samaki katika nchi zingine ambazo zina bandari ya uvuvi.